You love being talked about.
How?
Unataka tu midomo za kila mtu zikwe, Bahati huyu, Bahati nini. Why are you poking people? Mbona uliambia watu ati oh, commentini ngoma ya Seti mkifika 5000 I'm going to delete that song, and you knew very well you're not going to delete that song.
Hawajafikisha.
Sa iko 7000, Seti iko 7000 comments.
The delete. No, yes, on Instagram it's 7,000, but on Facebook hata hawajafikisha hata 2,000.
You love the attention.
On TikTok hawajafikisha. You see, you guys.
Do you know you're a family brand? What happened?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mwanamuziki mtajika Bahati amejipata matatani, na hii ni baada ya mke wake Diana Marua kujoin millions of Kenyans ambao wanataka wimbo wake mpya wa Seti uweze kufutwa pale YouTube. Na hivi sasa wimbo unafanya vyema kabisa pale YouTube, uko na takriban ya 1.7 million views. Na kulingana na Wakenya hawakufurahishwa na wimbo ambao Bahati anasema nilikupa pesa ukaniseti kwa mama, sasa nataka kugonga hizo vitu. Unacheki sasa. So huu wimbo jinsi ambavyo video yenyewe ipo si video nzuri kama A Family Man kwa sababu iko na explicit content pale, na wimbo wenyewe kusema kweli uambatani na video yenyewe kwa sababu chenye anaimba pale na Seti pale ni vitu tofauti pale, na ikapelekea Wakenya kuweza kumpiga mawe na kusema wimbo uweze kutolewa pale, na hata wakaenda mbele na kuweza kumuomba Ezekiel Mutua aweze kufuta pale, na baadaye tukaona kwamba hizi grievances za Wakenya ziweza kufikia YouTube, wakaweza kumnyima yeye kutoonekana trending number 1, baadaye ikawa reviewed akarudishwa pale. Na hizi comments za Wakenya pia ziliweza kumfikia Pastor T ambaye aliweza kumkashifu sana Bahati kwa sababu he's a family man, kile ambacho anafanya hata kama ataweza kukilipia pale watoto wake watakilipia pale, kwa sababu chenye anafanya kitakuwa na impact kwa watoto wa kwake. Na hii ikaweza kupelekea Diana Marua mara ya kwanza wakati ambapo alijitokeza akaweka some restrictions kwake Bahati na kumwambia kwamba anafaa kufuta huu wimbo, kama atafuta huu wimbo hakuna kujitambulisha in public ati wapo pamoja pale, na ni kitu ambacho hakikukaa sawa kwake Bahati. Na kwa mara ya pili sasa Diana Marua ameenda mbele na kumwambia Bahati kwamba aliambia Wakenya wakifikisha comments za 5000 za kusema delete wimbo ataenda mbele na kudelete, lakini hakudelete wimbo. Na baada ya kuulizwa mbona hakuweza kudelete wimbo, akasema kwamba Instagram tu peke yake ndio imefikisha 7000 comment, lakini FB iko 2K, TikTok haijafikisha, kwa hivyo hawezi delete kwa sababu hawajafikisha 5K. Na hii ni kwamba Bahati hataki kufuta huu wimbo, na hii ikaweza kupelekea Diana Marua kuweza kumpea onyo kali na kumwambia kwamba he is a family man, anafaa kufanya vitu ambavyo vinaambatana na as a family man pale. Na akasema kwamba alikuwa anafurahishwa kitambo jinsi ambavyo alikuwa anasikia Bahati naye wana trend eti amembaia Range Rover, amemfanyia hivi, amempatia 1 million, lakini si eti kuimba wimbo pale anatingishiwa makalio pale. Wadau, kabla tuweze kutazama video yenyewe, wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kusema pale. Ivona akasema kwani uko Naivasha juu unatingisha miguu hivyo? Sky Kid alisema mpige ukweli tajiri. Royal Spade akasema so Morgan Bahati can watch that song and feel very comfortable. Kabeza akasema wewe na huyo bwana yako mnafaa mangoto.
Michi akasema delete delete. Saika Hambo akasema kuna vitu hatujasahau Kabanye alifanya. Malion akasema which glory are you showing God through Seti? Diana ni lasti wa 254 akamalizia na kusema ushawahi sikia msee ameperform Ethiopia. Na kuna huyu mwingine anaitwa Kevin Tezo alisema kwamba kuna uwezekano mkubwa Bahati na Diana Marua wanachezea Wakenya shere, yani wanafanya showbiz za kimpango ya kupromote huu wimbo wao wakitumia njia ya IT kutofautiana pale, ndiposa watu waweze kuzidi kutazama huu wimbo wao na wazidi kuwafuatilia kwa karibu sana. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Yes.
Mbona unapendanga kuingililia vitu zangu?
Babe, you know these ads, we have to do them together because we are performing together.
We don't have to do them together. We don't have to.
Ndakuwa nimetoka Ethiopia, I'm performing on Friday, and then on Saturday Nakuru, ndakuja na private jet.
I don't.
Nataka kuland pale kwa Moi. Nikiingia Wave XO.
You love attention.
Why?
You love being talked about.
How?
Unataka tu midomo za kila mtu zikwe Bahati huyu, Bahati nini. Why are you poking people? Mbona uliambia watu ati oh, commentini ngoma ya Seti mkifika 5000 I'm going to delete that song, and you knew very well you're not going to delete that song.
Hawajafikisha.
Sa iko 7000, Seti iko 7000 comments.
The delete. No, yes, on Instagram it's 7,000, but on Facebook hata hawajafikisha hata 2,000.
You love the attention.
On TikTok hawajafikisha. You see, you there
Do you know you're a family brand? What happened?
you see, listen, there's you people that want it to be deleted.
What changed?
Okay, and I respect you guys so much, and the others that I want them also to tell me on Facebook and TikTok, and I'm going to delete it.
I prefer you're poking people. That's what you're doing. Unachezea watu games. Guys, I love it when people are talking about why Diana amebaiwa mansion, amebaiwa G-Wagon, amebaiwa Range Rover. Not juu Bahati alienda akakaa hapo na anadansiwa dansiwa hapo. And what is the view?
But I'm why mbona inaku si wewe sija si I'm at peace.
Guys, this Saturday, let's meet at Nakuru Wave XO.
Why you?
We are going to be holding it down right there.
Nauliza. Mi niko at peace.
Stop insisting.
Mi sijakuingiza kwa vitu zangu. Mi sijakwambia nipostie wimbo yangu. Shida ni gani? Na ni kuperform na pia saa zenye na perform yuko kwa stage na mimi.
You love joyriding on how people are talking about you.
I don't. How?
You're feeling good about it. You're telling them comments, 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 delete.
No, but I'm not feeling, I can't say I'm feeling bad, but I don't read comments.
Ukienda huku anakuongelelea, ukienda huku anakuongelelea, and that's, I know you don't read comments.
Listen, me, I don't take God's glory, because when you read comments, it's like unataka watu sana kusifu. Whether they're talking good about me, I don't. Whether they're talking bad, I don't. Because glory belongs to Jesus. It's not me.
So what glory are you showing God through this music?
Hey.